Mimi sifai kuzungumza dakika nyingi kwa sababu hadhara bado ndio mbichi kabisa. Nimetangulizwa kutokana na dharura yangu niliyokuwa nayo, kama ilivyo ada kwamba mimi ni mtumishi katika wilaya hii, kwa hiyo inabidi niwatumikie watu. Hapa tumetokea Kariakoo, kulikuwa na rafiki yetu mmoja na mpenzi wetu, sharifu wetu mmoja hivi, alikuwa na jambo lake baada ya magharibi mpaka isha, na tumepita hapa, na si vibaya tena tukipita na kwingine. Sheikh Ahmad, tutaomba mturuhusu inshallah. Tuko katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa tunafurahi na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini hizi furaha zimesajiliwa na Qur'ani tukufu. Qur'ani imezisajili hizi furaha tulizonazo hapa. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Hii ni Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema ya Muhammad, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu na rahma za Mwenyezi Mungu, kwa mawili hayo, fabidhalika, anasema Mungu, falyafrahu, watu na wafurahi. Watu wanatakiwa wafurahikie fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizozitoa katika dunia hii. Watu wanatakiwa wafurahikie rahma za Mwenyezi Mungu alizozitoa katika dunia hii. Hivyo ni vitu ambavyo Mungu amevitaja tuvifurahikie. Fadhila ni nini? Utaona fadhila ni kila alichotufadhilisha nacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twatakiwa tuweke hafla ya kukifurahikia kitu hicho. Miongoni mwa fadhila alizotufadhilisha nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kupatikana wazee walezi kama kina Mzee Ibrahim. Hizo ni fadhila. Utaona kwa kipande hichi cha aya twatakiwa tuweke hafla au hadhara ya kufurahikia wazee wetu hawa, si ndio fadhila yenyewe hiyo? Tuwafurahikie hawa wazee. Na fadhila ni nyingi sana, hazihesabiki. Ilikuwa tuweke hafla ya kufurahikia gari tulizokuwa nazo, ilikuwa tuweke hafla ya kufurahikia mashekhe tuliokuwa nao, ilikuwa tuweke hafla, ni fadhila hizo, ya kufurahikia vijana tuliokuwa nao. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Fadhila ni nyingi, hizo zote tutakiwa tuziwekee furaha, hadhara ya kufurahi. Kwa ajili hiyo ndio utaona watu wameweza kuweka hafla kwa ajili ya kumfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wanaweka hafla kwa ajili ya kufurahikia ilmu. Watu wanaweka hafla kwa ajili ya kuifurahikia Ramadhani. Watu wanaweka hafla kwa ajili ya kukifurahikia kile kilichokuwa kizuri. Hatujakosea, ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imetuelekeza hivyo. Lakini sikwambie wa birahmatihi ndio kabisa. Rahma ni mtume, rahma ni mvua, rahma, yani ni vitu vingi ambavyo ni rahma katika dunia hii. Pia vyatakiwa navyo vifurahikiwe. Tena ni amri Mwenyezi Mungu anatuamrisha kuvifurahikia. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Kisha ajabu ya Rahman, furaha tuliyoambiwa na Mungu kuvifurahikia hivyo vitu tulivyovipewa, fadhila tulizokuwa nazo, rahma tulizokuwa nazo, tumeambiwa tufurahi tu. Furaha yenyewe haikuwekwa kaidi, yani ile furaha ilivyoletwa ni fabidhalika falyafrahu. Hatukuambiwa tufurahi kwa kupiga dufu, hatukuambiwa tufurahi kwa kurukaruka, hatukuambiwa tufurahi kwa kusoma Qur'ani. Sisi tumeambiwa tufurahi tu. Na katika kitu ghali ni furaha. Leo sisi tuko hapa, tumuulize mwenyeji wetu furaha yake kuwa sisi tuko hapa ni aina gani? Sheikh Shabani, furaha yako ni aina gani? Tafsiri yake inatafsirika furaha yako ulionayo? Haina tafsiri. Furaha haina tafsiri. Furaha yake ni kubwa.
Sikwambii kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam furaha zetu ni kubwa kiasi gani. Kwa hiyo utaona tunatakiwa tufurahi tu. Furaha yenyewe haina tafsiri. Almuradi iwe ni furaha ya kufurahikia mambo mema. Furahi utakavyofurahi, lakini ile furaha yenyewe haina tafsiri kwamba hii ndio furaha, haipo. Chochote kikikufurahisha wewe, ukiambiwa ueleze namna ulivyofurahi, utaishia kusema wewe acha tu. Ndio tafsiri ya furaha. Utaishia kusemaje? Utasemaje? Wewe acha tu. Umefurahi, wewe acha tu. Kwa hiyo utaona kwamba furaha haina tafsiri, bali tafsiri yake ambayo sio ya kwake, nimefurahi mimi, wewe acha tu. Sallu ala nabii. Kwa hiyo ndio furaha tuliyokuwa nayo katika hadhara kama hizi, na furaha hii inaendelea, inaendelea furaha. Kesho tunapokea mwezi wa Ramadhani mtukufu, mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutazidi kuwa katika furaha. Furaha yenyewe haina tafsiri. Tukifunga furaha tu tuliyokuwa nayo kwa thawabu tunazozipata, tarawehe tukiswali ni furaha kwenda mbele. Zote hizo hazina tafsiri. Mimi nimemuona Darwesh amevaa Sheikh Yahya hapa, kilemba cha matata kabisa, nimefurahi sana. Lakini Darwesh niulize umefurahi kiasi gani? Nitakwambia wewe acha tu Darwesh. Kwa hiyo furaha bwana haina tafsiri yenyewe ambayo hiyo ndio tafsiri yake. Sheikh Ibrahimu ameniona mimi naingia katika hadhara hii, amefurahi sana. Lakini muulize Sheikh Ibrahimu umefurahi kiasi gani? Atakwambia wewe acha tu mwanangu, nimefurahi sana mimi leo. Wewe acha tu. Kwa hiyo utaona furaha haina tafsiri isipokuwa tafsiri yake ni we acha tu. Basi na kaswida zitakazopigwa hapa watu watafurahi. Muulize mtu umefurahi kwa kiasi gani wewe ilipopigwa kaswida ile, ilipoimbwa kaswida, atakwambia we acha tu, nimefurahi sana mimi. We acha tu. Lakini pia watu wengine watacheza kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kucheza kupo kwa ajili ya Mtume. Masahaba wenyewe walikuwa wanacheza mguu, wakati mwingine akifurahi anacheza mguu mmoja, tukasimama anacheza na mguu mmoja. Staili hiyo Sheikh Ahmad unaiweza? Eh? Unacheza na mguu mmoja. Almuradi furaha yenyewe, kucheza kwenyewe kuwe ni wanaume kivyao, wanawake wawe kivyao. Furaha yoyote ile furahi. Tabu tena inakuja pale tunapokuwa ikhtilatu baina nisai warijal. Sasa hiyo tena si vizuri. Bali maulidi ni halali, lakini kule kuchanganyika sio halali. Kwa hiyo pia hatuwezi kusema maulidi yamekuwa haramu kwa sababu kina baba na kina mama wamechanganyika. Haramu ni haramu na halali ni halali. Hivi damu ikiangukia kwenye kanzu yako, kanzu imechafuka haijachafuka? Basi ni kanzu yote haifai. Si pale tu unaosha pale palipo chafuka. Kwa hiyo furaha ni kubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunatakiwa tufurahi na Mtume, na furaha zenyewe ndio hizi ambazo tumezijia hapa. Tufurahi mwisho kufurahi. Almuradi tunachunga mipaka ile ya furaha yenyewe. Baada ya hapo tena tutakwenda kupumzika. Furaha tutaiacha inaendelea. Baada ya kuyasema haya, nisitolishe sana muda, sababu mimi wakati mwingine pia si fasaha wa kusema, nasema tu kwa sababu ndio ni makamu ya kusema, lakini si fasaha wa hivyo. Baada ya kuyasema haya, ni waombe kama kuna mahala mnahisi kwamba sikwenda vizuri, basi mnisame. Kama kuna mahala nimekwenda vizuri, basi niombeni dua, ni kwa jitihada zenu. Baada ya kuyasema haya, nisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.